Right, what's up everybody, mommies and daddies, hii ni Digital Info tena kupitia PMTV2. Na leo bana nakuletea story ya kwake Diamond Platnumz ambaye yeye amezidi kuvunja tu records za East Africa kwenye swala zima la industry ya music, akizidi kuonyesha ugiant wake, lakini pia kutoa funzo kwa namna ambavyo msanii wa muziki unatakiwa kujibrand kimataifa.
So, ladies and gentlemen, tonight to perform for you this evening, we're also honored to welcome a true icon of African music, a trailblazer who has redefined Bongo Flava and taken it to the world stage. Give a huge welcome to Diamond Platnumz.
So akafanya nini? I will let you know, lakini nakukumbusha usisahau kusubscribe, kulike, kushare na kucomment content za PMTV2. As I told you, nipo na story kwa Diamond ambaye Disemba 16 katika hafla za ugawaji wa tuzo za CAF 2024, yeye ameandika historia nyingine na mpya zaidi kwa kuwa star huyo mkubwa wa mziki wa Bongo Flava alitumbuiza katika jukwaa hilo la ugawaji wa tuzo za soka barani Afrika. Sasa kabla ya show hiyo, yeye Diamond Platnumz alijirekodi akicheza wimbo wa Chinokidd ambao unaitwa Bongo Man, ambapo those days back watu walikuwa wakimfananisha sana Chino na Diamond Platnumz, kitu ambacho Chino alitoka hadharani na kukikataa kabisa kwa kuona kwamba Diamond Platnumz si level zake kivyovyote vile. Sasa final Diamond Platnumz yeye kwa willing yake mwenyewe ameamua ku appreciate hadharani kazi za kijana mdogo Chinokidd, ambaye Chino alikuwa akimchukulia Diamond kama kioo kwake au kama role model kwenye swala zima la music. Sasa katika posti hiyo Chino aliappreciate mno na kumshukuru kwa kuona kwamba kupitia Diamond Platnumz kufanya kipande hicho cha ngoma au kucheza ngoma hiyo inaweza ikaenda viral zaidi. Lakini pia S2Kizzy kupitia akaunti yake ya Instagram aliposti appreciation kwa bosi wake Diamond Platnumz, ukizingatia S2Kizzy ni producer ambaye ndiye aliproduce ngoma hiyo ya Bongo Man kutoka kwa Chinokidd. Sasa Diamond yeye alikuwa na uwezo wa kufurahia kazi hiyo ya Chino kimya kimya, lakini kitendo hicho cha kuweka wazi kimeonyesha kuwa kwa sasa Diamond yeye hana ushindani tena na wasanii wa Bongo Flava, yani nikimaanisha wasanii wa ndani. So hayo ndo makubwa kutoka kwa msanii star na giant wa East Africa kwenye industry nzima ya music. It is what it is. Hii ni Digital Info ya PMTV2. Mimi naitwa Best Benny. You already know. Stay tuned.